Taratibu za kwenye jamii zetu ndio njia pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mrudi kufanya kazi kulijenga taifa. Fundi nani yule? Joseph nani? Yule aliongea hapo mwanzo? Timos. Namfahamu mimi huyu. Huyu mimi namfahamu. Tumejenga naye nyumba chungu mzima hapa mkoani. Miradi yote ambayo magereza wanashiriki. Huyu jamaa akiwa mnyampala, akiwa fundi. Ametusaidia sana. Kwa hiyo na mimi leo sio kwamba nafurahia mtu ninayemfahamu, sikumfahamu nilipokuja hapa. Lakini kwenye shughuli zetu za serikali ndio nimemfahamu. Lakini ni mtu ambaye ana msaada. Na Mungu ndio alivyo. Watu wanasema Mungu alikuwa anatenda miujiza wakati wa kina mzee Abrahamu, wakina Musa. Mpaka leo Mungu anafanya miujiza. Huu ni muujiza. Haijawahi kutokea watu 5533 kupewa msamaha kwa wakati mmoja tokea awamu ya kwanza, haijawahi kutokea. Amefanya Magufuli. Tumuombee wote, tutapona, walioko magerezani na tulioko huku. Kwa jinsi Rais Magufuli anavyotupeleka tutapona wote. Sawa jamani? Ndugu zangu wale, nani yule? Yule nani vurugu mechi yule nani? Yule tena yule dogo mwingine yule. Ah, sio wewe. Sio. Wewe unanichanganya tu. Yuko nani? Mlete yule mwekapelo yule. Jose. Jose njoo. Na yule nani mwingine yule. Njoo.
Njoo ni mnaitwa.
Johnny. Na yule dogo mwingine mwenye sweta yule kama blue blue yule.
Huyu hapo anakuja.
Ah, yuko dogo mwingine namfahamu yule.
Huyu hapo. Njoo pita huko.
Na yule mwingine yule wa madawa yule nani yule? Bangi mtu yule. Ah, na yule dogo mwingine yule. Furugu mechi yule dogo mmoja ana jinsi hivi. Namfahamu.
Na yule alikuwa anasema anakaa hapo Butinda wewe.
Yuko dogo mmoja yule mtu wa madude.
Anakaa Butinda. Mtu wa vyombo.
Sasa ndugu zangu tusaidiane.
Ndio.
Ndio mkuu.
Twende tukatulie.
Ni kweli mkubwa.
Tunafahamiana mitaani.
Ni kweli bosi.
Sasa rais kaisha waachia.
Ndio.
Ndio.
Sasa mtupumzishe na sisi tulale.
Ila kuna kesi zingine za majungu. Mimi nilikuwa nimeambiwa nimetukana mtu.
Ah, sasa ngoja nikwambie.
Unajua
Yameshaisha.
eh, haya mkuu.
Umerudi mtaani.
Heshima.
Sasa unasema umetukana na mtu. Wewe si unaona chata hizo?
Pombe nikoga na leo.
Sasa si unaona? Sasa mmetoka huku, sikiliza bwana.
Sawa.
Ndio. Nimekusikia.
Tukae vizuri sasa.
Haya kiongozi.
Tujirudi.
Nashukuru.
Sawa?
Ndio.
Sawa.
Ai.
Amani.
Saidia hata nauli mkubwa, 1000 tu inanitosha mkubwa. 1000 tu inanitosha, nauli tu inanitosha.
Yaani mimi nawajua. Hao hatuna wiki hapa. Ai.
Asante mkubwa.
Na yule dogo mwingine wa Kondemu yuko wapi yule wa mauaji yule dogo wa Geita yule? Njoo. Na kuongezea nauli.
Nashukuru sana, nimeingia nikiwa mdogo.
Una umri gani?
Sasa na miaka 28.
Uliingia na miaka mingapi?
Nimeingia na miaka 20. Kwa jina la kesi ya mauaji.
Kesi gani?
Naona ilikuwa ya ugomvi kwenye madisco tu, yani tukapigana na mtu akawa amefanyeje? Amefariki, damu ikavujia ndani, akawa amefanyeje? Amefariki. Bana, ndio hivyo.
Sasa unasemaje kwa Magufuli?
I say Joseph Pombe Magufuli tunamshukuru sana kwa msaada aliotupa. I say tutampa kura, hatuwezi kuacha kwa kweli. Yani amenigusa mno mimi, hata wafungwa wenzangu kule, yani amewagusa wote kwa kweli. Yani tulikuwa tutegemei itakuwa hivi, unaona.
Sawa.
Bana, tunashukuru sana jamani.
Hai.
Naitwa Michael Elias, mkazi wa Geita, Nyang'hwale. Kwa muda huo ilikuwa bado nikirudi, yani mimi sasa hivi hadi naenda kulima mpunga saa hizi, unaona mvua inanyesha, unaona naenda kulima mpunga saa hizi.
Ukirudi Sawa.
Unaona ndio hivyo. Haya, nashukuru sana mheshimiwa.
Sawa. Basi meshi. Tumemaliza. Mimi nawatakia maisha mema jamani. Nawatakia
Bado kidogo. Bado. Jeno kidogo azungumze.
Jeno, kamisha. Hapana, kamishna jenerali, samahani.
Ila azungumzie zoezi zima la nani linaloendelea.
Ya, naitwa.
Mweke nafasi, mweke nafasi. Samahani kidogo. Mweke nafasi. Mko vizuri hapa?
Mweke nafasi wote mpate picha jamani. Kelele kwanza.
Tusikilizane. Mimi naitwa Faustin Kasike, ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini. Tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia zoezi la utoaji au uachiliaji wa wafungwa ambao Mheshimiwa Rais amewapa msamaha siku ya jana wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika. Napenda nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Jeshi la Magereza, kwa niaba ya uongozi wa Jeshi la Magereza, staff na mimi mwenyewe binafsi kwa msamaha huu mkubwa wa kihistoria ambao ameutoa, kwa sababu amesamehe wafungwa 5533. Ni msamaha wa kihistoria haujapata tokea. Na kubwa zaidi, pamoja na kwamba ametumia mamlaka yake kisheria kutoa msamaha kama huu, huu ni msamaha ambao ni wa kitofauti, kwa sababu kawaida msamaha ambao unatolewa kwa njia ya kawaida huwa unaangalia makosa, sio kwamba makosa yote wafungwa ambao wanakuwa wamefanya makosa yote wanaingizwa kufikiriwa kwenye msamaha, isipokuwa baadhi ya makosa huwa yanakuwa hayamo. Makosa kama wizi, unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa kama ya makosa ya ulawiti, makosa ya uhujumu uchumi, makosa ya mauaji na mengineyo mengi tu. Lakini sasa kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na namna ambavyo ameguswa, yeye ametoa msamaha huu ambao haufuati wala hautizami kosa ambalo mfungwa amelitenda. Alichoangalia ni muda tu ambao huyo mfungwa amebakiza gerezani. Kwa hiyo ni msamaha wa aina yake ambao hakika unapaswa kusifiwa. Kila mtu ambaye anaona anayetakia mema nchi yetu ana kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa hatua hii ya kutoa msamaha mkubwa kama huu. Na tunachosema ni kwamba kwa namna ambavyo msamaha huu ameutoa imekuwa ni chachu ya kufanikisha urekebishaji ndani ya magereza, kwa sababu sasa wafungwa wote bila kujali vifungo ambavyo au makosa waliyotenda wanakuwa na matumaini kwamba kumbe inawezekana wanaweza kaja wakapata msamaha na wakatoka nje ya gereza na wakarudi kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo inawafanya waendelee kukaa gerezani wakitumikia vifungo vyao kwa mujibu wa sheria, wakawa wanatumikia vifungo vyao kwa kuzingatia nidhamu, sheria, taratibu na kanuni ambazo zinazotakiwa kufuata wakiwa ndani ya magereza. Kwa hivyo wito ninaotoa ni kwamba hawa wafungwa wote ambao wamepata msamaha, ambao ni sehemu ya hao wafungwa 5533, kwanza kama mlivyosikia wenyewe hapa baadhi yao, waendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muujiza huu ambao ameutenda kutokana na imani yake na huruma yake na upendo aliokuwa nao kwa wananchi anaoongoza wa Tanzania wenzake. Lakini kubwa zaidi, huku wanakorejea waende wakatulie, wakatumia ujuzi ambao wameupata kwa wale ambao wameupata, kwa sababu mmesikia baadhi yao hapa wameshakuwa mafundi waashi, wakatumia ujuzi huo kupata riziki zao kwa njia ambazo ni halali. Lakini pia katika nafasi zao mbalimbali wakashiriki katika kulijenga taifa, kwa sababu hii ni nguvu kazi ambayo inahitajika katika nchi yetu, katika kusapoti jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazoendelea nazo za kuiendeleza nchi yetu ili kuifikisha kwenye uchumi wa kati. Kwa hivyo ili kufika huko, mchango wa hawa wafungwa nao unahitajika. Kwa hivyo ninawaasa kwamba waende wakashiriki katika kuzalisha mali, wakashiriki katika kufanya kazi zote ambazo zinafanyika katika jamii, ili na wenyewe watoe mchango wa kuweza kusaidia kuiendeleza nchi yetu, na hivyo kumsupport na kumunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kutaka kuiwezesha nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati, na kwamba hatutarajii kwamba baada ya hapo warejee tena gerezani.
Wasirejee tena gerezani kwa sababu huku wameshapita, wameshajutia makosa na wameshajirekebisha. Kwa hiyo hatutarajii wao warudi tena gerezani. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, waende wakashiriki katika shughuli za uzalishaji kama inavyostahili. Lakini kubwa zaidi, nitumie nafasi hii kusema kwamba zoezi hili linaendelea nchi nzima katika mikoa yote Tanzania bara. Kila mkoa umepanga taratibu zake. Mtakuwa mnashuhudia kwamba ndani ya siku mbili hizi kuanzia leo na kesho zoezi hili litakuwa linaendelea hadi tulikamilishe, tuhakikishe kwamba wafungwa wote 5533 ambao wamenufaika na msamaha huu waachiliwe na kurejea kwenye jamii kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, nawatakia kila la heri, asanteni sana.